Tuko na James Tupatupa, mtangazaji kutoka Clouds TV, lakini mimi ni moja kati ya watangazaji wabunifu. Kwa upande wangu mimi naona ni moja kati ya vijana wabunifu sana ambao anatumia akili nyingi kutengeneza kitu chake na kuwateka watu au kuvutia watu. James, wewe ni moja kati ya Watanzania ambao umeshuhudia mchezo kati ya Yanga dhidi ya Township Rollers.
Yeah.
Kwa bahati mbaya matokeo sio mazuri sana kwa mechi ya nyumbani, sare ya 1-1. Nafasi ya Yanga ipoje?
Nafasi ya Yanga kama ningeambiwa nigawe kwa asilimia, ningesema ni 40% over 60%. Kwa maana Young Africans wana 40% wakati Township Rollers wenyewe wana 60%. Kwa nini? Kwa sababu wewe unafahamu kabisa kuna namna ya kucheza hizi mechi za home and away, na namna peke yake ni kuhakikisha unapata mtaji wa magoli. Hicho ni kitu kikubwa sana, kwa wenyewe wazungu wanaita aggregate. Kwa hiyo kwenye mtaji wa magoli tayari mpaka sasa hivi Young Africans inaonekana wako nyuma ukilinganisha na Township Rollers, kwa sababu Township Rollers amepata goli la kufunga ugenini ambao ni advantage. Kama watafika kule watapata matokeo ya sare ya bila kufungana, manake Township Rollers ana nafasi nzuri, lakini vile vile kama watafungana sare sare kule kule au Township Rollers atapata vyovyote atakavyokuwa, lakini tayari yeye amewin advantage ya kwanza katika ugenini. Hilo la kwanza. Pili, kwa upande wa Young Africans, wazungu wana msemo wao pia wanasema it's promising. Yani ukiangalia unaona kuna muunganiko fulani kutoka kwa Ali Sonso kuja kwa Lamine Moro kwenda kwa Mohamed Banka kwenda kwa Papy Kabamba Tshishimbi, unaona kuna kitu fulani kinatengenezwa, kuna watu wanaelewana pale. Hicho ni kitu ambacho kwa leo mimi nimekipenda sana, lakini kwa namna moja au nyingine mwalimu mwenyewe Mwinyi Zahera Papa alisema kwamba timu yangu kutoka mechi ya kirafiki dhidi ya Kariobangi Sharks mpaka siku 10 ndio itakuwa imekomaa, kwa maana wachezaji washajua huyu ukimwekea pale anakimbia kiasi gani, huyu nikimwekea pale anaikuta kwa wapi. Kwa hiyo siku 10 zile bado hazijafika toka walipocheza na Kariobangi Sharks. Kwa hiyo siwezi kumhukumu kwa kutofanya vizuri ama kutopata ushindi siku ya leo. Hiyo ni kwa upande wa Young Africans. Lakini kuna swala moja nimesikia pia unazungumzia timu za Tanzania 4 kuingia katika michuano hii mikubwa barani Afrika. Kwanza mimi pamoja na Simba, Young Africans na Azam niwapongeze sana KMC. KMC wamekuja kutoka chini, wamepanda, wamecheza msimu wa kwanza ligi kuu, wamepata nafasi ya kwenda kushiriki michuano ya shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo kitu kikubwa sana niwapongeze kwa hilo. Kwa namna nyingine niseme kwamba wanasema kazi sio kuwa namba moja, kazi ni kuimaintain ile namba moja. KMC wamekwisha panda, wameingia pale, wamecheza shirikisho. Young Africans, Simba, Azam, tuna timu 4 tumeingia vilabu bingwa lakini pia shirikisho. Hiyo sio kazi, kazi tuna maintain vipi kurudi tena katika msimu ujao. Ndo kama hivi umeshaanza kuona. Kama alivyosema ama kama walivyosema wachangiaji wengine, mara nyingi sana huwa timu zinaanza kujitengenezea balance kutoka kwenye ligi alafu ndo wanakuja kuchanganya kwenye michuano ya kimataifa. Lakini safari hii ngoma imegeuka. Watu wameanzia kwanza kwenye kimataifa kutoka kwenye pre-season alafu ndo mnarudi kwenye ligi. Kwa hiyo ni mtihani fulani mgumu, naweza kusema hivyo. Nafasi ya Yanga ni 40% wakati Rollers wana 60%.